Yote walipita wenzangu wakazungumza, na mwachia Mungu walioyasema, hayajanileta hayo. Shida ya wananchi wa mjini kati ni sera na namna gani nitatatua changamoto na kero zao. Kwa hiyo kabla sijaendelea, mimi nina wazazi walionizaa wakanilea. Ninaye babangu mzazi hapa, ninamuomba aje. Baba mwana Rugwakara awole baba
Alina tina mona, alina tina mona. Eigoro hole mwajuma, angelelo kwa hema, intondo hale mwata.
gogo. Mtampandisha? Aya, mpandisheni sasa mwamba wa Rusaka we.
Mayo wana manokeria mayo senge washiboka ya bariadi. Age humayo wa moyo gete wako mama. Wa, ubarikiwe sana mayo. Natosha noza ukibandela mwana bonze. Na wilegete toho.
Asante, asante, asante DJ. Asante. Baba, nalekolomba. Nenesheke wako. Onimanile wanilela. Uyombe na bananchi ba mjini kati eshitongoji eshishita no mjini kati. Onilombere kula. Badoje konina na tena meyo mingi. Yombaga nabo baba.
Baba, nene Kiswahili natelelwe nene nalilomba abaha abazenganwa bitana baba twigashaga aha tuliho aha badugu bane tulilomba kura, tulilomba kura, hijo tulilomba Baba Mungu tunanage gete tunene na kwa Mungu kwa wiza kwa Mungu Baba Yesu, amina.
Wabeja. Njoo mshikilizie. Ya kuweza kushirikiana na ninyi endapo siku ya tarehe 27 mtanipa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji hiki. Nimesema pale mwanzo, shida ya wananchi wa kitongoji cha mjini kati sio porojo, sio kuja kuzungumza maisha binafsi ya watu. Sijaja hapa kuja kumsifia mtu, sijaja hapa kuja kumsongola mtu. Nimekuja hapa kuzungumza ni namna gani nitakwenda kushirikiana na ninyi kutatua kero na changamoto zinazotuzunguka wananchi wa kitongoji cha mjini kati. Peoples, naomba kama tunaelewana tunyosheane mikono namna hii. Mimi ni mwalimu kwa taaluma, kwa hiyo nalipima darasa langu kama tunaelewana. Raise up your hand. Nyosha mikono yako juu tuone kama tunawasiliana vizuri. Asante. Ndugu zangu, nimewapa vipeperushi huko kwa wale mlioviona. Mimi nimekaa nikatafakari, nikaichuja akili yangu kabla ya kuchukua fomu na kabla sijawaza, nilikuwa ninajiuliza, Sengerema mjini kati ndiyo kitovu, ndiyo reception ya wilaya ya Sengerema. Wilaya yote ya Sengerema imebebwa na mjini kati hapa, lakini ni pachafu, ni pachafu, ni pachafu. Ninaomba niwaulize, ninayoyazungumza ni ya kweli, ni ya uongo? Sasa hivi hapa mnaona, kila mtu anaona hali iliyopo hapa. Hii hali haifai. Na mwenyekiti wa kitongoji yupo, diwani yupo, wakuu wa idara wa halmashauri wapo, wamekalia kuzunguka kwenye makanisa kuhonga wachungaji, wamekalia kuzunguka kwenye nyumba za ibada kufanya upuzi na kutafuta sifa tu kukawa wanamzungumza mtu tu badala ya kuzungumzia matatizo ya wananchi. Kwenye swala hili la uchafu, ninaenda, endapo mtanichagua tarehe 27, kazi yangu ya kwanza ninaenda kushirikiana na ninyi wananchi wa kitongoji cha mjini kati kuhakikisha usafi unazingatiwa, kwa sababu mafungu yapo.
Nitaenda kupambana na afisa afya wa kata, na inawezekana. Shida wa Tanzania tumejijengea mentality ya kushindwa shindwa tu, kuwaza negativity tu, yani kuwaza mawazo hasi hasi tu kwamba hali haliwezekani, haliwezekani. No, we supposed to join power in order to create the positive impacts. Tuunganishe nguvu tukalete matokeo chanya. Tunaelewana wananchi? Afisa afya yupo hapa. Ni kitendo cha mimi kwenda WDC kupeleka shida zangu na kusema ninahitaji mtaa wangu wote kuanzia ndani ya soko, nje ya soko, usafi uzingatiwe. Shida nyingine, mnaliona hili jengo hili. Hiki choo hiki kinatiririsha maji machafu. Lakini utashangaa watu wameng'ang'ana kutengeneza mabango kwa bei kubwa, mitano tena, Mama Suluhu mitano tena, mama mitano tena. Na msivyojielewa mnapeleka watoto wenu kwa watumwa wa CCM. Na tunawaeleza haya hamtuelewi. Mimi siogopi mtu, mimi nasema hapo wazi. Nilizaliwa siku moja na siku yangu ya kufa ni moja, sijui anaijua Mungu. Simwogope mtu chini ya jua. Ili mradi heshimu sheria za nchi, tenda haki, nitimize wajibu wangu kama mwananchi kwa kutii sheria za nchi, kwa kufanya shughuli za maendeleo zinazonipasa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Sio kuwa mtumwa wa mtu, kuwa chawa chawa wa mtu. Watanzania tutakufa maskini kwa tabia hizi kama hatutafanya maamuzi tarehe 27. Kingine, hilo ni jambo langu la kwanza. Ninapozungumzia usafi simaanishi hapa kuna mitaro humo ni aibu. Ukipita hapo nyuma ya nani, nyuma ya Mayengera pale mle ndani ndani kuna uchafu uchafu uchafu, na mnalipa kodi na wanazunguka hapa kukusanya pesa za usafi wa mazingira. Kuna chakula hapa kinauzwa hapa, hawajali kabisa. Wakina mama wanatuhudumia hapa, vijana wanafanya shughuli zao za ujasiriamali pale wapate riziki ya familia. Lazima wafanye katika mazingira ya usafi. Majuzi pale mlielezwa na mwenyekiti wangu wa mkoa, tulipata safari ya kwenda Ujerumani, tukaenda Ghana na Nairobi. Tumejifunza vitu vya tofauti kabisa. Watu wameshabadilika, lakini sisi tunafanya kuwa madaraja. Wakija watu wa kuwaungeni mkono tufanye mabadiliko, mnawapiga teke, ni waongeaji tu wao, ni wale wale. Sasa ni wale wale kwa sababu hautuungi mkono. Tuunge mkono tarehe 27 tukaiondoe CCM kwa kunipigia kura mimi Nuru Lutembeja Rugwakala, kura ya ndio. Unaangalia vidole viwili, unaweka tiki. Peoples. Wangapi wamenielewa kwenye swala hilo la usafi? Hata msiponyosha mikono mioyo yenu inawasunta tu, lakini Mungu ni mwema. Jambo la pili, vipeperushi huko mnavyo. Jambo la pili, kubuni vyanzo vya mapato ya kitongoji. Mimi ni mbunifu. Mimi ni creativity, ni mbunifu. Nimewaza, waheshimiwa wananchi wa kitongoji hiki, kazi ya mwenyekiti sio kusuluhisha migogoro peke yake. Kazi ya mwenyekiti sio kusubiria fomu za mikopo ukagonge mihuri. Mwenyekiti nje na kuwa na shughuli zangu mimi binafsi zinazoniingizia uchumi. Mimi na shughuli zangu, kwa mnaofahamu na kampuni yangu ya usafi na mazingira. Mimi nina shughuli zangu, mimi nina kiwanda kidogo nyumbani cha kutengeneza sabuni. Mimi ninaotesha miti. Mimi nitabuni miradi mbalimbali kwa kushirikiana ninyi kupitia vikao halali. Mfano, nina mawazo, endapo mkinipa kura za ndio, vijana wote mnaoishi kitongoji cha mjini kati, tuna lambo letu la mzungu pale, halina kazi yoyote lile lambo pale. Kwa mtu ambaye hana mawazo hafikirii, na lile lambo limechukua sehemu kama kata 4. Upande huu ni Bisabageni, kitongoji changu cha mjini kati. Ukiangalia mashariki ni Secondary Road. Ukiangalia ni kaskazini, magharibi, huko huko. Ukiangalia huko ni Mwabaluhi. Ukija huku ni Nyatukara. Tutajitahidi kutoa elimu ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Vijana tuwape elimu badala ya kushinda betting.
Since morning until evening, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, wamo betting. Wanaanzia kwanza kwenye shughuli, tunafundishana shughuli za uzalishaji, baadaye wanaenda kubeti kama kurefresh mind, yani kama kwenye mchezo fulani hivi kujiburudisha. Lengo tupunguze wimbi la watu ambao ni laziness. Tunaelewana jamani? Tutengeneze kundi la watu wanaozalisha kwa ajili ya serikali kupata kodi na wao wenyewe kupata nini? Kupata vipato. Niungeni mkono siku ya tarehe 27. Mimi ni mtu mzima, kwanza ni mwanamke peke yangu, siwezi kusimama hapa kuwadanganya danganya, na nina hofu ya Mungu pia. Sina porojo. Kama nimeweza na udogo wangu kusimama kuzungumza na ninyi wakina baba mnaomiliki familia, wanawake mna wajukuu, ninashindwa nini kwenda kutekeleza? Niungeni mkono tarehe 27. Jambo la tatu, nitashirikiana na ninyi kuendelea kusimamia suala la ulinzi na usalama wa kitongoji hiki cha Mjini Kati. Tunahitaji kuimarisha ulinzi na usalama kwa sababu katiba inasema mwenyekiti wa kitongoji ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kitongoji chake. Ukienda kwenye kijiji ni hivyo hivyo. Ukienda kwenye kata nako kuna ngazi zake, ukienda wilaya nako kuna ngazi zake. Kwa hiyo ninaombeni muniunge mkono, waambieni ndugu zenu wote waliojiandikishia hapa tarehe 27 mualikane makundi makundi, mamia, wanaume, wanawake, vijana, mnipe kura zenu. Haya nitaenda kuyatekeleza. Mimi ni jasiri, mimi ni shupavu, siishi kwenye nyumba ya mtu kwamba nategemea atanilisha. Sitanyanyuka si niende kwa mheshimiwa fulani kuanza kulialia kujipendekeza pendekeza. Hayo maisha sina. Ninacho ninacho, sina sina. Basi ninaomba tuunganishe nguvu, mnipe kura zenu.
Ukweli Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira. Wako tayari kufanya mabadiliko, na sisi tunawapokea wale ambao wako tayari kufanya mabadiliko. Karibuni sana. Tarehe 27 watu wako tayari kufanya mabadiliko. Wamechoka kunyanyaswa na Chama cha Mapinduzi. Niwape manyanyaso kidogo tu kama matatu hivi. Tarehe 20 ya mwezi huu wa 11, Chama cha Mapinduzi walifanya mkutano pale Ibisabageni kwenye kitongoji cha ufunguzi pale soko alimaarufu kama soko la Nchima pale. Ni soko kubwa tu, lina mita kama takribani kama 90 hivi urefu wake au 100 hivi. CCM walizungumza mambo ya hoja sana siku hiyo katika ufunguzi wao. Lile ni soko, walisema kwamba hapa hapastahili kuwa na soko, ila tunawawekea shule. Tulipofika sisi pale jana kuzungumza na hawa watu kwenye kitongoji hicho, wapo wazee mbalimbali kama watano, nilipata nafasi ya kuzungumza nao, wakaniambia, mheshimiwa, katusemee haya kwenye mkutano. Yawezekana kuwa sisi wachache tunajua madhara ya kutokuwa na soko hapa, lakini wengine walio wengi wakawa hawajui. Kwa hiyo mkisema hili itakuwa vizuri sana. Sisi kipaumbele chetu sio shule kwenye eneo hili. Kipaumbele chetu kama wananchi wa kitongoji ni kuwa na soko. Sasa nikarudi nikajiuliza, ushirikishwaji wa wananchi katika maamuzi yao upi, kama CCM wanaofanya mabadiliko kama hayo bila kuwashirikisha wananchi? Serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyowagawia watu wajenge humo ndani, na kweli wakajenga maboma ya block, mengine yakafika nusu, mengine kwenye msingi, wengine waliezeka kabisa. Baada ya muda wakaambiwa wavunje Watu walipata hasara kubwa, na matokeo yake wakaelekezwa wajenge mabanzi. Wakaja na sera, hatukuwaambia hayo, tuliwaambia mjenge mabanzi. Watu wakaachwa mpaka wakajenga, wengine wakaezeka, wengine nusu, wengine misingi, wakaanziwa vunjeni, watu wakapata hasara. Na wakumbusha hayo manyanyaso ili muweze mkuyajua kwamba CCM wamechoka na hawastahili tena kuliongoza taifa hili. Nyanyaso la tatu, stendi ya Mwembe Yanga pale. Mimi ni mdau wa usafirishaji abiria, bado tunapaki pale Mapinda. Tulihamishwa pale, tukaambiwa kwamba rudini stendi ya Mwembe Yanga kule, na kweli mimi nilikuwa katibu wa hao vijana. Tukahama tukaenda kule, watu wakajenga majumba yao kule kuzunguka kwa ajili ya kitega uchumi, kusaidia wasafiri wanaosafiri kuelekea Buchosa, Nyehunge na wapi. Baada ya muda na kwenyewe tukaambiwa hapana, watu wakapata hasara kubwa, tukaambiwa stendi inarudi Bukala. Watu wamejenga biashara zao zikafa, yakawa magofu. Hiyo ndio CCM mnayohitaji. Najaribu tu kuwakumbusha mimi manyanyaso. Tuna mapendekezo hayo kama mtatuchagua. Serikali irudishe, kwa sababu imewatia hasara wafanyabiashara waliowekeza pale, irudishe fedha zao, alafu serikali ijenge, wafanyabiashara wapange. Hiyo ni option ya kwanza tunayo kama mtatuchagua. Option ya pili, eza watu wafanyabiashara wakamilishe majengo yao, lakini mikataba iwe mipya, isisome kule nyuma walipoanza kujenga. Hayo yatatendeka kama sisi mtatuweka madarakani, lakini kama mnaendelea kubaki na CCM, manyanyaso mtaendelea kuwa nayo mpaka Mungu atakaporudi na Mtume Muhammad sallallahu atakaporudi.